Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri katika mkutano na waandishi wa habari uliofanywa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Blasius Mbossa, ambaye ameelezea mafanikio ya taasisi hiyo kwa miaka 4 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo jijini Dodoma.
Waandishi wa habari, nitagusia manufaa mtambuka ya ushirikishaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam. Ya kwanza ni mapato ya kodi. Kuimarika kwa ufanisi na uendeshaji wa shughuli za kibandari katika bandari ya Dar es Salaam kufuatia maboresho yaliyofanyika, lakini pia kuingia kwa waendeshaji wawili kumechagiza pia makusanyo ya mapato ya serikali hususan yanayotokana na kodi. Hali hii imepelekea Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuongeza wastani wa kukusanya mapato kwa mwezi kutoka bilioni 850 kwa mwezi katika eneo la bandari mpaka kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwezi. Hiyo ni kati ya 2023/24 na 24/25. Pili, kupungua kwa msongamano wa meli na gharama za usafirishaji. Katika kipindi kinachoanzia Septemba 2024 mpaka Novemba 2024, kipindi ambacho ndipo msimu wa meli ambacho nimekitaja hapo awali, ambao ni peak season, meli zinazoingia nchini na kusafirisha mizigo pia kwenda nje ya nchi, muda wake wa kusubiri umepungua sana. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka mitatu, bandari ya Dar es Salaam imeweza kuhudumia shehena mbalimbali zinazosafirishwa na wafanyabiashara kwa ajili ya biashara za mwisho wa mwaka bila kuwepo kwa malalamiko ya kucheleweshwa kwa shehena. Hali kadhalika, baadhi ya makampuni ya meli yameanza kupunguza gharama za usafirishaji wa shehena kwa njia ya maji kufuatia kuondoshwa kwa muda wa kusubiri nangani kwa meli za makasha. Kwa mfano, kampuni ya meli ya MSC imeondosha kiasi cha dola 1,000 kwa kasha ambacho kilikuwa kikitozwa kama tozo ya ziada kwa mteja kwa sababu ya ucheleweshaji wa uhudumiaji wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam. Kuondolewa kwa tozo hii kumetoa unafuu kwa watumiaji wa bandari katika usafirishaji wa shehena kupitia bandari yetu. Katika maana kwamba meli inapokuwa ikisubiri, kila mwenye mzigo anachajiwa zile gharama za kuisubirisha meli. Sasa meli zinapoanza kushusha mzigo haraka na kuondoka, makampuni haya ya meli yameondoa ile tozo ya dola 1,000, jambo ambalo linawasaidia Watanzania wote na hasa wafanyabiashara ambao wanasafirisha mizigo. Lakini pia ajira kwa wazawa kwa kampuni za uwekezaji katika kipindi cha mwezi Aprili 2024 mpaka Januari 2025, jumla ya wafanyakazi 779 wenye fani mbalimbali wamepata ajira za moja kwa moja kwenye kampuni zinazoendesha kitengo namba 1 na kitengo namba 2. Lakini pia hiyo ikumbukwe kwamba pia na wafanyakazi waliokuwa mamlaka ya usimamizi wa bandari pia sehemu yao nao walipata ajira katika kampuni hizi. Kwa kitengo namba 2 ambapo kati ya wafanyakazi 299 wameajiriwa kwa kampuni ya DP World na wafanyakazi 480 wameajiriwa katika kampuni ya Tanzania East Africa Gateway Terminal. Ndugu waandishi wa habari, vile vile napenda kuufahamisha umma hivi sasa serikali ya awamu ya sita kupitia TPA inaendelea kutekeleza mapendekezo ya mpango kabambe wa maendeleo ya bandari nchini kati ya mwaka 2020 mpaka 2045 na programu ya uboreshaji wa uendeshaji wa bandari ambao ni mpango wa kitaifa National Project Management Information System. Mpango huu ambao umesajiliwa mwezi Oktoba 2023.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.